Yapokea vizuri, nikaja nikapata washauri, kwa sababu kabla hujatoa damu lazima kuna vitu fulani uzungumze na washauri wa wasaa wanao kutoa damu, then upimwe, uangaliwe.
Unaweza ukatudokeza ni ushauri gani?
Au ushauri kwa mimi mtoto wa kike ni mambo tu ya secret. Vingi sana wanauliza kuhusu labda kama uliwahi kuumwa au uliwahi kufanyiwa operation au kama ushaugua ugonjwa wote ule mkubwa au matatizo, je, kama nina mtoto au ninanyonyesha na mengine kadha wa kadha madogo madogo. Kwa hiyo kwa mimi walivyoniuliza tukafikia muafaka na vitu vyote vikaonekana viko sawa, nikaenda kuchangia damu. Nimefika kuchangia damu, nilianza kwa tabasamu, lakini mwisho wa siku ilipofika sindano nilishtuka kwa sababu mimi naogopa sindano.
Kabisa.
Yaani sindano naogopa kweli kweli. Yaani kuliko kitu chochote kile.
Baby Mary, hivi kama unaumwa alafu kuna vidonge kuna sindano, unachagua nini?
Yaani mimi nachagua vidonge.
Kabisa.
Yaani bora nichague vidonge kuliko sindano. Sindano inauma bwana. Sindano inauma. Japo baada ya kuchomwa hali ikawa kawaida. Kwa hiyo nikaendelea kutabasamu. Kwa hiyo nimetoa damu huku nacheka, huku nafurahi, huku natabasamu.
Sasa kama wewe ni muoga wa sindano na umeweza kuchangia damu, unaeleza nini wale ambao wanakutazama kutokea majumbani? Unaeleza nini kuhusiana na kuchangia ama kuwezesha Benki ya Taifa ya Damu?
Mimi nashauri kwamba sisi ni wanamichezo. Simba kwa si mashabiki wa Simba, Simba ndio iliyotukutanisha. Lakini mwisho wa siku tusiishie uwanjani. Kuna wenzetu mahospitalini wana uhitaji, na sisi wenye ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uzima na afya ya kila siku ya kufanya mawili matatu kwa kile kidogo, hii ni sadaka kupitia miili yetu. Kwa benki ya damu inahitaji damu kila siku, tunaona matangazo ni mengi. Leo hii Baby Mary nimefika kuchangia, lakini hata ulioko nyumbani au yoyote ule maeneo yoyote pale, na sio lazima uwe mwana Simba. Ili ni jambo la kitaifa, mwananchi au mwenye nchi yoyote yule anaweza kuja kuchangia damu. Tujitoe kwa ajili ya matukio ya kijamii. Hii ni mojawapo ya muendelezo mzuri katika maisha yetu, kwamba sisi tunafanya ya kwetu, lakini pia kuna wenzetu walioko hospitalini wanapata faraja yetu kupitia test damu zetu tunazowachangia. Kwa hiyo mlioko nyumbani msisite, tujitoe. Matukio kama haya ni ya muhimu sana. Kwanza ni sadaka hii kupitia miili ya binadamu. Kwa hiyo unavyojitoa hivi, Mwenyezi Mungu naye kuna vingi pia anakufungulia. Mashabiki wa Simba, wanachama, wiki hii yetu kupitia matawi yetu, naamini wengi watafanya tukio hili. Hatutaishia hapa leo kwa ajili walivyoandaa klabu na benki ya damu salama nafikiri. Kwa hiyo na sisi kama sisi tuandae matamasha yetu na kualika watu, ukiwaita muda wote wanakuja, wanawafanyia huduma popote pale. Kwa hiyo tujitoe jamani, damu ni muhimu. Naamini mtu akiwa hana damu pia hawezi kuishi. Kwa hiyo unapoitoa damu yako kumchangia muhitaji, umefanya jambo moja kubwa sana la kijamii na pia la kiimani zaidi.
Mpaka sasa una shauku kiasi gani? Baby Mary ana shauku kiasi gani kuelekea Simba Day?
Yeah, shauku yangu ni kubwa. Kwanza mambo yako live mpaka muda huu. Jezi zishatoka, tumependeza.
Na umenoga.
Yeah, afu mimi ni kawaida yangu hapa tu leo, yani kwamba sijajiamulia kwa sababu nimekuja kutoa damu. Unajua ukija kutoa damu usilipuke sana, utawatisha hadi wanu.
Na ukiamua unakuwaga na kikofia chako hivi.
Ehe, na Sunderland kashazileta. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, ukizingatia tena usajili wa msimu huu, maboresho ni makubwa. Izibaki pia zimekuwa zenye umuhimu mkubwa na zenye uhitaji pia. Kwa hiyo nafikiri kuelekea Simba Day, mimi kama Baby Mary nimejipanga vizuri kwa sababu najua ile tarehe 6 siku ya Simba Day, yani naenda kupata furaha zaidi zaidi ya, kwa sababu kikosi chetu kiko pre-season huko Uturuki. Lakini na si wana Simba tarehe 1 tuna uzinduzi wa Simba Day. Kwa hiyo jamani, nashindwa hata kusema kwa sababu hakuna msimu ambao nauona unaenda kuwa bora kwetu sisi kama msimu ujao, na ubora huo unaanzia siku ya tarehe 6, siku ya Simba Day. Kikubwa ni watu tu kujitokeza kwa wingi, kuangalia ile burudani, kuangalia maingizo mapya yaliyoingia ndani ya kikosi, kuangalia na Isbaki imekuja kwa staili gani. Haya ndo matarajio yetu makubwa, na hata wale waliotusaidia msimu uliopita wamerudi na ubora wa kiasi gani.
Yes, tumalize namna hii. Tangu jezi zizinduliwe nimekuona zaidi na uzi mwekundu. Ndiyo jezi yako pendwa au labda utueleze hapa kwa mara ya kwanza?
Mimi nafikiri napenda jezi nyekundu kwa sababu ukitamka Simba inaanza rangi nyekundu ndo zingine zinafuata. Ndio maana unaona kwenye matukio mengi napenda kuvaa jezi nyekundu ambayo inaiwakilisha Simba yenyewe. Sio kwamba ndo jezi niloipenda, jezi zote ni nzuri, lakini kwa msimu huu jezi yangu pendwa ni nyeupe kabisa.
Kabisa.
Yaani nimeipenda zaidi, ndio basi ivaivai ovyo.
Nyeupe imeizidi nini nyekundu?
Nafikiri imekuwa ina muonekano uliokuwa ni mbora zaidi kuliko hii nyekundu. Kwa upande wangu mimi imenivutia sana. Kwanza nikivaa napendeza, najiona kama mbele kule. Kule niko hapa Bongo.
Ala.